Nizungumze tu na watoto kwamba waondoke kwenye nguvu za giza, waruhusu kufunguliwa kutoka kwenye nguvu za giza. Maana hiyo ni ruksa, hiyo ruksa ni ya kwako. Ni wewe kukubali kwamba mimi nataka nifunguliwe kwenye nguvu za giza, au ni wewe kukubali kwamba mimi nataka nifungwe kwenye nguvu za giza. Wakolosai 2, Wakolosai 1. Tuanzie pale leo. Naamini kabisa kuna kitu fulani tutajifunza sio cha kawaida. Hebu tuanze mstari wa 9.
Kwa sababu hiyo sisi nasi tangu siku ile tuliposikia hatuachi kufanya maombi na dua kwa ajili yenu, ili mjazwe maarifa ya mapenzi yake.
Halo? Halo?
Yeah.
Halo? Ili
mjazwe maarifa ya mapenzi yake.
Halo? Ili
mjazwe maarifa ya mapenzi yake.
Mjazwe maarifa. Mwambie jirani yako maarifa. Sio nani babari ya kanisani. Ujazwe maarifa. Endelea Apostle.
Mjazwe maarifa ya mapenzi yake katika hekima yote na ufahamu wa rohoni.
Halo, katika hekima yote. Hekima yote na ufahamu wa rohoni.
Mwenende kama ulivyo wajibu wenu kwa Bwana, mkimpendeza kabisa, mkizaa matunda kwa kila kazi njema.
Halo, endelea.
Na kuzidi katika maarifa ya Mungu.
Na kuzidi katika maarifa ya Mungu.
Mkiwezeshwa kwa uwezo wote.
Hebu rudia hiyo, hajasikia.
Mkiwezeshwa kwa uwezo wote.
Mkiwezeshwa kwa uwezo Wote.
wote. Kwa kadri ya nguvu ya utukufu wake.
Kwa kadri ya nguvu ya utukufu wake. Endelea.
Mpate kuwa na saburi katika kila namna na uvumilivu pamoja na furaha. Mkimshukuru Baba aliyewastahilisha kupokea sehemu ya urithi wa watakatifu katika nuru.
Halo? Mumshukuru Baba aliyewastahilisha. Kustahilishwa. Yaani mimi ile kimatendo yangu, kwa wale ambao wananijua jua labda wanaonifahamu sana, kwa historia tu huko nyuma, mimi ni mtu mmoja chakaramu. Halo? Yaani wale wanaonifahamu, mimi ni mtu chakaramu. Amen. Hata ukienda kwa babangu ukaongea naye, hata kuambia sifa nyingi kuhusu mimi, hata kuambia huyu alikuwa chakaramu. Alikuwa chakaramu sana. Alikuwa chakaramu sana. Alikuwa mkorofi tu wa kutosha. Wa kutosha tu. Lakini huyu Mungu aliamua tu kunistahilisha na uchakaramu wangu na ukorofi wangu, kila kitu changu. Mungu aliamua tu akasema huyu awe tu mtakatifu wangu tu, awe tu. Awe tu hivyo, na hakuna mtu atapinga. Nimestahilishwa, sijajistahilisha. Halo? Endelea.
Naye alituokoa katika nguvu za giza.
Halo? Nguvu za giza. Nguvu za giza zinafanywa na wachawi, si ndio? Halo? Nguvu za giza zinafanywa na nani? Na wachawi. Na tumesikia kwenye maandiko anasema maana watu hawa hawatauona ufalme wa nini? Wakatajwa wengi lakini wachawi wamo. Si ndio? Sasa mimi nataka tuwaone wachawi. Maana watu wengi wanafikiri wachawi kuruka na ungo. Kuruka na ungo unaweza kuona ni uchawi. Ila tunapojifunza leo utaona uchawi ambao wanasema wachawi hao hawataingia kwenye ufalme wa Mungu. Kuna wengine pale wanasema wazinzi hawataingia kwenye ufalme wa Mungu. Siku nyingine tutaongelea wazinzi hao wanaozungumziwa. Siku nyingine kuna sehemu nyingine wanasema waongo hawataingia kwenye ufalme wa Mungu. Siku nyingine tutaongelea waongo hao ni kina nani. Maana sio waongo wa simu. Alo, niko Mwenge, kumbe yuko Tabata. Ikiwa hivyo wote hatutaingia. Wote. Umeshaniona? Lakini sasa tusome Paulo alikuwa anaongea nini na Wagalatia. Lakini leo tutazungumzia tu kitu kimoja tu, wachawi. Rudia.
Naye alituokoa katika nguvu za giza. Akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake.
Akatuhamisha Katika ufalme wa mwana na pendo lake. Alituokoa kutoka kwenye nguvu za giza. Sasa ukisikia hili neno nguvu za giza unakimbilia moja kwa moja ametuokoa kutoka kwenye wachawi.
Si ndio? Hivi Yesu kweli hana kazi mpaka aje kukutafutia kukuondoa kwa wachawi? Wachawi tu wakuruka kwa ungo tu. Jamani, Yesu ana kazi nyingi jamani. Hawezi kufanya biashara za wachawi wa ungo. Yesu ana shughuli. Anasema wote tunaona alituokoa kutoka kwenye nguvu za giza. Nguvu za giza. Akatuindisha katika ufalme wa mwana pendo lake. Sasa hizi nguvu za giza hizi ni nini hizi? What is this power of darkness? Nguvu za giza, power of darkness. Ni vitu gani hivi? Hizi nguvu za giza zipi ambazo Kristo ametuokoa kwazo, afu akatuhamisha akatuingiza kwenye ufalme wa mwana na pendo lake? This power. What is this power? Mbele hapo hamna kitu anasema apostle.
Anasema ambaye katika yeye tuna ukombozi, yani msamaha wa dhambi. Naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana.
Hapo lakini inatuonyesha mpaka huko tunapoenda mbele hamna kitu anatuambia kuhusu. Tunatafuta leo, tunataka tujifunze tu nguvu za giza. Nguvu za giza, hata tukijifunza kwa dakika 20, lakini nataka kila mmoja ajue nguvu za giza. Nguvu za giza ni vitu gani? What is this power of this darkness? Kwa hiyo anasema yeye alituhamisha kutoka kwenye nguvu za giza na akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana na pendo lake. Maana yake ni kwamba kumbe hapo nyuma watu walikuwa katika ufalme wa giza. Amen? Kwa sababu humu kulikuwa na nguvu. Nguvu za nini? Za giza. Giza gani? Giza inasababisha nini? Giza inasababisha nini? Kutokuona. Yaani ni kwamba sasa hivi nikifumbua haya macho yangu naona nuru, lakini nikifumba sasa hivi hivi giza. Lakini hii nimeamua kufumba mimi. Halo? Nimeamua kufumba mimi, sioni tu, ni giza. Kwa hiyo nikienda nitafanya nini? Nitajikwaa. Nikienda nitafanya nini? Nitajikwaa. Mahala fulani anasema kipofu akimuongoza wanafanya nini? Wanaenda njia salama sana. Wanaenda wapi? Wanaenda wapi? Kwa hiyo anapozungumza habari ya kipofu, huyu kipofu kwa nini amekuwa kipofu? Halo? Huyu kipofu kwa nini amekuwa kipofu? Najua ni kipofu maana yake haoni. Lakini ni nini kimemfanya haoni? Yaani hapa sasa hivi mimi sioni kwa sababu gani? Kwa sababu ya giza. Giza ni matokeo ya hicho kitu, lakini nini kimesababisha giza? Nguvu za giza. Jamani simple, mimi naongea tu vitu vya kawaida vidogo vidogo uvione. Yaani ni nguvu ya giza ndio imemfanya huyu kipofu haoni. Anatembea, yani kuna nguvu imemshika inamletea giza. Matokeo yake haoni. Sasa huyu anasema ametuhamisha kutoka kwenye nguvu za giza. Kwa hiyo kuna kitu kinachomsababishia huyu mtu upofu, ambayo ndio hiyo nguvu imemuingia huyu mtu haoni. Akienda anapapasa papasa. Ushawaona eh? Nguvu za giza. Yote inaongea ni nguvu za giza. What is this power of darkness? What is this power of darkness? Ambazo tulikuwa kwazo, sasa tumehamishwa, tumeingizwa katika ufalme wa mwana na pendo lake. What is this power? Why this power? Hello? Warumi 2 anasema hivi. Mtu ukipata neema, naomba tu mtu ukipata nafasi, kuna kitabu fulani nimeandika kinaitwa Aya za Shetani ndani ya Biblia Takatifu. Wengi watajiuliza sana kusema kuona kwamba aya za shetani hizi zimekuwaje? Eh? Alafu aya za shetani ziwe ndani ya Biblia. Hivi wangapi naweza kuingia akilini kwamba humu kwenye hii Biblia kuna maandiko ya shetani mengi tu.
Haiwezi kuingia akilini. Lakini tunapojifunza hapa utaziona. Ila ukipata nafasi chukua kile kitabu soma. Aya za shetani. Warumi 2 mstari wa 7, nisomee apostle.
Wale ambao kwa saburi katika kutenda mema
Warumi 2:7.
Yeah. Warumi 2:7.
Sorry. Warumi 2:17, sorry.
Lakini wewe ukiwa unaitwa Myahudi na kuitegemea torati na kujisifu katika Mungu na kuyajua mapenzi yake na kuyakubali mambo yaliyo bora, nawe umeelimishwa katika torati.
Nawe ulielimishwa katika torati.
Na kujua hakika ya kuwa wewe mwenyewe ukipofu.
Halo, ukiongozi.
Ukiongozi wa vipofu.
Halo, hebu ngoja niweke hapa vizuri. Yani ukiwa mwalimu, sema mwalimu. Mwalimu, unakuwa mwalimu lakini wa torati. Mwalimu wa nini? Huyu mwalimu wa torati unataka umuone. Yani nikisema mwalimu wa torati ni kwamba siku yoyote utakayosikia either ni radio, television au kwenye kanisa ulilopo, barabarani, ukisikia tu mtu anazungumza torati, ujue huyo ni mwalimu wa torati. Torati nikimaanisha nini? Sheria zote. Wasikutofautishie wakakwambia zile amri 10 sio hizo. Wanazungumzia tu sheria fulani. Akizungumza torati anazungumza amri 10 na sheria zingine zote. Halo? Sasa huyu mwalimu wa torati huyu sifa yake ya kwanza ni nani? Kiongozi wa vipofu. Halo? Yaani maana yake kiongozi wa nini? Wasioona. Wagiza, wasioona. Wasioona. Halo? Ni kiongozi wa vipofu. Kwa kuendelea kuelezea vizuri kuhusu huyu kiongozi vipofu, maana yake nani? Ni wasioona, wanaotembea gizani, ambao kwa vile ni vipofu, halo? Halo? Kwa vile ni vipofu, kuna nguvu fulani inasababisha wanakuwa vipofu, ambayo inaitwa ni nguvu ya nini? Ya giza. Halo? Nguvu ya nini? Ya giza. Kwa hiyo hii nguvu ikitenda tu kazi, huyu mtu anakuwa kipofu. Anakuwa kwenye giza, aoni. Hebu tuende kwenye sifa yake nyingine.
Mwanga wao walio gizani.
Mwanga. Halo? Mwanga
wao walio gizani.
Mwanga wao walio wapi? Gizani. Gizani. Yaani sijui kama nimeitafakari vizuri. Mwanga. Yaani nuru ya giza. Nuru ya nini? Nuru ya nini? Sijui kama umeshawahi kuwaza kwamba giza na yenyewe ina nuru yake. Ha? Nuru, giza na yenyewe ina nuru yake. Kwa hiyo huyu mwalimu wa torati, jina lake ni zuri, ila hapa nimemuita tu mwalimu wa torati, lakini inawezekana akawa anaitwa apostle. Naongelea hao. Na inawezekana akawa anaitwa kwa Kiingereza prophet. Go deeper, inawezekana. Sawa? Na inawezekana kabisa anaitwa mchungaji kiongozi. Si ndio? Na mwingine anaitwa mwinjilisti. Wote kwa majina yao waite, lakini ili mradi ni walimu wa torati. Ili mradi ni walimu wa torati. Sifa yao ni hii, ni kiongozi wa vipofu, ni watu walio gizani, watu wasioona, waliofungwa na nguvu ya giza, nuru ya watu wa giza. Yaani ni mwanga wao wa gizani. Endelea kusoma.
Mkufunzi wa wajinga.
Mkufunzi, alo. Mkufunzi wa wajinga. Hivi unajua, yani manake ni kwamba, yani wewe ukiona haki ya Mungu, Mungu atusaidie. Ukiona umeingia mahala au umefungua redio au television, afu ukamsikia mtu anafundisha torati na wewe ukakubali kusikiliza, maana wewe ni mjinga. Yaani haijalishi anaizungumziaje.
Yaani haijalishi anaiongea kwenye minyato au kwa haraka haraka. Yaani haijalishi wewe unavyoisikia, haijalishi ni tamu kiasi gani. Maana kule mwanzo kabisa anasema hivi, mti ule watamani kwa maarifa. Si ndio? Yaani ukiuangalia ule mti unatamanisha kwa maarifa. Yaani ukiuangalia unaona ni maarifa. Yaani jinsi ile message inavyokuja unaisikia kabisa, this is knowledge. Lakini ili mradi ina harufu ya torati. Na wewe ukakaa ukaisikiliza, wewe ni mjinga. Kwa sababu yule ni mkufunzi wa wajinga. Yaani watu ambao hawana maarifa. Wajinga sio matusi, ni mtu ambaye hana maarifa. Ndio ujinga. Ukikosa maarifa unakuwa mjinga. Lakini maarifa ikiingia tu ujinga unaondoka. Ujinga sio permanent. Hello? Ujinga sio moja kwa moja. Ujinga unaondoshwa. Kwa hiyo ni mkufunzi wa wajinga, yani huyo mwalimu wa torati. Endelea kusoma.
Mwalimu wa watoto wachanga.
Hello. Mwalimu wa watoto wa nani? Mwalimu wa watoto wachanga. Basi maana yake na mimi naenda mbele zaidi. Kumbe na wewe ukikaa ukatulia kabisa ukajifunza taarifa zake huyo kwamba wewe kumbe ni mtoto mchanga. Unajua juzi wakati tunajifunza lile somo la wine, la divai, kuna mahala fulani tulisoma. Hebu shika hapo hapo. Twende kwa Isaya alafu tunarudi hapo. Tulisoma nafikiri kitu fulani kwenye Isaya 20 na kitu. Isaya 28. Hebu sikiliza, tulikuwa tunajifunza habari ya, naomba Mungu isituhamishe kwenye somo letu, lakini ni vizuri tukalidokeza kidogo. Tulikuwa tunajifunza kwa habari ya divai. Nikawa nafundisha tu kuonyesha kwamba kitu ambacho manabii walikuwa wanaongea kuhusu divai, kuhusu pombe, kuhusu nini, alikuwa aongelei habari ya pombe hizi watu wanakunywa. Walikuwa wanaongea habari ya pombe fulani. Walikuwa wanaongea habari ya ulevi fulani ambao unalevya. Aongei Kilimanjaro yako ndugu. Hana huo muda kwanza. Zote ziko ndani ya uwezo wake. Akiamua anaweza kuswitch tu, hamna breweries yoyote kuzalisha na haitazalisha. Au uondoe fermentation yote. Mtu yoyote akinywa asipate ulevi na hatapata. Lakini ipo upe ulevi ambao alikuwa anauzungumza. Tukasoma kwenye 28, hiyo nataka tu itulete kwenye mwalimu wa watoto wachanga. Unajua Paulo wakati anazungumza, kina Paulo wakati wanazungumza, wakati wote walikuwa wanazungumza kitu ambacho kina reflect manabii zamani walivyosema. Sasa hichi kitu ambacho Paulo akizungumza hapa kwamba mwalimu wa watoto wachanga, hichi ni kitu ambacho Isaya alikizungumza. Umeona? Hebu tuisome 28 Isaya kuanzia mstari wa 8. Soma.
Maana meza zote zimejaa matapiko na uchafu, hapana mahali palipo safi. Atamfundisha nani maarifa?
Halo?
Atamfahamisha nani habari hii?
Subiri. No, yuko sawa. Yuko sawa. Ninachotaka kusema ni nini? Ukisoma kuanzia kwenye 28:1 anazungumza habari ya kiburi cha walevi wa Efraimu. Anazungumza habari ya kiburi cha walevi wa Efraimu. Akifika kwenye mstari wa 7 anasema, lakini hawa nao wamekosa kwa divai, wamepotea kwa kileo. Halo? Wamepotea kwa nini? Kwa kileo. Kuhani na nabii. Kuhani na nabii ndio watu ambao wanategemewa kuongea maneno ya Mungu, si ndio? Lakini wamekosa kwa kileo. Si ndio? Wamekosa kwa kileo. Kuhani na nabii wamekosa kwa kileo, wamemezwa kwa divai. Halo? Wamepotea kwa kileo, hukosa katika maono. Umeona ulevi wao unapokuja? Ukosa katika maono, ujikwaa katika hukumu. Ulevi huo. Anapofika mstari wa 8 ndio anasema hivi, maana meza zao zimejaa matapiko na uchafu, Hapana mahali palipo safi. Atamfundisha nani? Nani atamfundisha nani? Nabii na kuhani huyu atamfundisha nani hayo? Sikiliza, nini atamfundisha? Sikiliza. Atamfundisha nani? Atamfundisha nani maarifa? Atamfundisha nani habari hii? Habari gani? Habari ya ulevi. Habari gani hiyo? Sikiliza, sikiliza. Je, wale walioachishwa maziwa? Unasikia anavyouliza? Je, atawafundisha wale walioachishwa maziwa? Walioondolewa matitini? Kina nani walioondolewa matitini? Watoto wachanga. Haya ni maneno amesema Isaya miaka kadhaa huko nyuma kabla ya Paulo kuja kuzungumza haya maneno. Isaya yuko ndani ya Torati, lakini Isaya anazungumza kinyume cha makuhani kuhusu Torati. Anasema mtawafundisha watoto wachanga hayo maarifa mlionayo. Maarifa gani? Yasikilize hapo mbele.
Sorry sir. Hii hapa hii inaleta tafsiri nzuri sana kwenye
message, mlete message.
Anasema meza zao zimetapakaa matapishi. Hakuna mahali popote palipo safi. Wao wananidhihaki na kuuliza, huyu nabii anataka kumfundisha nani? Je, anadhani atatueleza sisi ujumbe wake? Je, sisi ni watoto wachanga walioachishwa kunyonya juzi juzi? Anatufundisha kama watoto wadogo.
Umesikia?
Sheria baada ya sheria.
Unaona?
Mstari baada ya mstari. Mara hiki mara hiki.
Umeona? Kwa hivi vitu vilionwa na manabii huko nyuma. Wanawaambia nyinyi makuhani, acheni na hizo biashara zenu za sheria juu ya sheria. Hamjui chochote, nyamazeni kimya. Mkawafundishe watoto wachanga. Kwa hiyo anasema ni mwalimu wa watoto wachanga. Turudi kwa Warumi. Yaani unajua inavyosikika. Ngoja guys, mimi shauku yangu nataka siku moja kanisa lipone tu. Lione hii kweli. Lione tu hii kweli. Lipone tu. Afu tufike mahali tuache tu mashindano. Hayo aliyozungumza Mtakatifu Peter hapa, kwamba tuache mashindano jamani. Tuangalie tu kweli yetu ni ipi, cha kwetu ni kipi, what is our position? Cha kwetu ni kipi? Tukichukue tu hicho, afu tufurahi tu kwamba hichi ni cha kwetu. Lakini Kristo anashangaa, hawa jamaa nimewapa, lakini mpaka leo wanagombana. Hebu tuendelee, tunatafuta nguvu za giza.
Anasema wenye namna ya maarifa na ya kweli katika Torati.
Yaani sio kwamba amekataa kwamba sio kweli, lakini ni katika Torati. Wana namna ya maarifa, ni maarifa kabisa. Maarifa kabisa. Lakini namna yake na ni kweli Ni kweli katika Torati.
Na ya kweli katika katika Torati.
Kwa hiyo ukimsikia atakavyoisema, utasema yani huyu mtu ana hekima za ajabu, ana mafunuo ya ajabu. Lakini ni kiongozi wa vipofu, mwanga wao walio gizani, mkufunzi wa wajinga, mwalimu wa watoto wachanga, watoto waliotolewa. Isaya anasema watoto waliotolewa kwenye matiti. Hebu naomba mtoto mmoja mdogo hapa, mchanga. Nani ana mtoto mchanga mdogo kuliko wote? Nani anaye mda? Mlete huyu, ndio mtoto peke yake yuko hapa. Nataka nimfundishe huyu. Njoo hapa nikufundishe wewe. Sasa wewe mtoto sikiliza. Unanisikia? Kuanzia leo hamna kunya kwenye chupi. Unanisikia? Unasikia? Ukiwa unataka kunya useme. Sawa, ukinya kwenye chupi viboko, sawa? Sawa, afu biashara zako za kulialia usiku uache. Unanisikia? Unanisikia? I say, unajua niko serious. Very serious. Mimi sina mchezo bwana. Nimetumwa na Bwana. Wacha mambo yako kabisa. Alafu unajua amekasirika, unajua huyo mtu anafundisha. Sasa wewe ukimkuta mtu anafundisha hivi unafanyaje? Ndio Paulo anaposema walimu wa Torati wanawafundisha watoto wachanga. Yaani leo tungekuwa na mtoto mchanga ndio ungeona maana yake.
At least huyu kidogo unaweza kuhisi labda anaelewa elewa. Yule mchanga kabisa, alafu wewe umeshika sana. Usijinyee kabisa, usijinyee. Umeona? Tunatafuta nguvu za giza. Nguvu za giza, the power of darkness. Hizi nguvu ambazo Jesus Christ. Hebu tusome Wakorinto. Tusome Wakorinto. Wakorinto wa pili. 3. Wakorinto wa pili 3. Apostle, tuanze kusoma mstari wa 7.
Basi ikiwa huduma ya mauti iliyoandikwa na kuchorwa katika mawe.
Halo? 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 Huduma ya nini?
Ya mauti.
Huduma ya nini?
Ya mauti.
Huduma ya iliyofanya nini?
mauti Iliyoandikwa katika mawe.
Iliyoandikwa na kuchorwa katika mawe. Ipi hiyo?
Torati.
Ukisema torati wengine wanafikiri wanaanza kuleta hadithi zao. Sio torati yote iliyoandikwa na kuchorwa katika mawe. Amri 10 iliandikwa na kuchorwa katika mawe. Amri. Ile kalamu. Amri 10. Niweke vizuri. Amri kuu 10. Sawa? Amri kuu 10. Ikiwa huduma ya mauti. Mimi nimeogopa hili neno.
Yeah.
Mimi kikubwa zaidi nilichoogopa kwamba hizi amri kuu 10 Mungu ameziita huduma za mauti. Sasa hivi naomba nitauliza, nitahoji. Alafu watu watanyoosha mikono. Wangapi wanataka huduma ya mauti iwe ya kwao? Halo? Halo? Wangapi wanataka huduma ya mauti? Kwa hiyo hamna mtu anataka huduma ya mauti. Lakini amri 10 yeye mwenyewe anaziita huduma za mauti au huduma ya mauti. Sawa, endelea Apostle, muda.
Anasema ilikuja katika utukufu.
Ilikuja katika utukufu. Yani
hata Waisraeli hawakuweza kukazia macho uso wa Musa.
Ya, kwa wakati wako utaenda kusoma Kutoka 19 utakutana na hii story. Endelea.
Kwa sababu ya utukufu wa uso wake. Nao ni utukufu uliokuwa ukibatilika. Je, huduma ya Roho haitazidi kuwa katika utukufu? Kwa maana ikiwa huduma ya adhabu ina utukufu.
Halo, ngoja kwanza. Huduma ya mauti 1, 2, huduma ya nini?
Ya adhabu.
Adhabu. Wangapi wanapenda adhabu? Halo? Wangapi wanapenda adhabu? Amna. Endelea.
Anasema kwa maana ikiwa huduma ya adhabu ina utukufu, si uze huduma ya haki ina utukufu unaozidi? Maana hata ile iliyotukuzwa haikuwa na utukufu hivi, kwa sababu ya utukufu uzidio sana. Kwa maana ikiwa ile inayobatilika ilikuwa na utukufu, zaidi sana ile ikaayo ina utukufu. Basi kwa kuwa tuna taraja la namna hii, twatumia ujasiri mwingi. Nasi si kama Musa.
Halo? Sisi sio kama nani?
Kama Musa.
Halo, mwambie jirani yako mimi sio kama Musa. Yaani usiogope, Musa ni bwana mdogo sana. Mwambie siongei habari ya watoto kina Musa. Mimi sio kama Musa.